Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Mwalimu Abdukarimu, na napenda kuwatakia mfungo wenye utulivu na amani ndugu zangu wote ambao mnanisikiliza kokote kule mliko. Bado nipo naendelea kuhamasisha na kuendelea kuwasisitiza msiache kuendelea kusubscribe channel yangu kwa lengo na dhumuni la kuweza kujifunza vitu vizuri vya kuweza kujenga, kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Sasa kama ilivyo ada kwamba tupo katika kuweza kuelekezana na kupeana faida ya vitu vya aina mbalimbali, masomo ya aina mbalimbali, utaratibu wa aina mbalimbali, kwa lengo na dhumuni la watu kuweza kupata faida na watu kuweza kupata matokeo katika maisha. Na hapa nataka niwaelekeze namna ya kuweza kuita kiumbe mmoja anaitwa Alta Mariam. Kiumbe mmoja anaitwa Alta Mariam. Huyu ni jini mzuri kabisa. Watu wanaona picha yake kwenye mafuta. Haya mafuta yanaitwa Alta Mariam, lakini kuna siri kubwa sana, kuna siri kubwa sana. Ndio nataka nikuelekeze namna gani ambavyo wewe unaweza kufanya kuweza kupata kiumbe wa namna hii na akaweza kukusaidia katika mambo ya khairati. Akaweza kukusaidia na ukaweza wewe kuweza kuwa naye na ukaweza kumtumia na msaada ukawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika maisha ya dunia na akhera. Unielewa vizuri? Sasa moja kwa moja usiache kuendelea kusubscribe channel yangu kabla hatujaweza kuingia kwenye somo moja kwa moja. Ni mtu wenu wa nguvu Mwalimu Abdukarimu. Usiache wewe kunitafuta kokote kule uliko nje ya nchi ili uweze kupata faida zaidi. Sawa? Tunaingia kwenye somo ndugu zangu, tunaingia kwenye somo. Kwanza moja kwa moja upate mafuta haya ambayo nimeweza kuonyesha hapa. Mafuta haya hii ni parfait ya Mariam, inaitwa Alta Mariam. Uweze kupata hii ikiwa mpya kabisa. Sawa? Naam, ukishapata hiyo perfume ikiwa iko mpya, basi utatafuta udi ambao unaendana na nyota yako. Sawa? Ukishapata udi unaoendana na nyota yako, basi utatafuta kitambaa cheupe cha hariri. Ukishatafuta kitambaa cheupe cha hariri, utatafuta kipande kidogo cha mti wa mvinje, na hapa nazungumzia mvinje bahari. Upate mvinje bahari. Utapata kipande cha mti kinachopata usawa wa mkono wako, kiganja cha mkono wako wa kushoto. Sawa, upate urefu huo. Sawa, ukishapata urefu huo, basi utachukua na salafu mbili. Sawa, salafu mbili za pesa ambazo tunazitumia katika dunia tuliokuwa nayo. Na kusudia kwa mfano na kusudia hizi pesa za chuma kwamba uwe nazo mbili. Ukishakuwa nazo mbili, basi hii kazi sasa unatumia kumwalika huyu kiumbe ni siku ya Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi. Inakuwa ni usiku, inakuwa ni usiku, na vizuri zaidi inakuwa pale ambapo unavizia muda ambapo maji yalikuja sasa yameondoka. Maji yameondoka kuanzia mida saa 2 usiku mpaka saa 8 ya usiku ni muda sahihi zaidi ya kuweza kumtega jini Alta Mariam na akaweza kukusaidia katika mambo yako. Kuna watu wanahitaji kuweza kukuza elimu zao za kidini, kuna watu wanapenda kuweza kufahamu elimu na taratibu za kimajini, kuna watu wanataka kuweza kuwatumia majini katika namna tofauti tofauti kulingana na mahitaji yao. Basi huu ni wakati sahihi sana kuweza kupata kiumbe huyu, na kuna wengine wanahitaji kuweza kumudu ndoa za kijini. Sasa ukiwa naye huyu, basi utaweza kufaidika sana. Utaweza kufaidika sana ndugu yangu. Basi utakachokifanya wewe, hakikisha kwamba siku ya kuanzia siku ya Alhamis, sawa, utafunga siku ya Alhamis, utafunga siku ya Jumamosi, utafunga siku ya Jumapili, utafunga siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, sawa sawa.
Siku ya Jumatano zinakuwa ni siku sita hizi, sawa. Utakuwa umefunga siku hiyo, utakuwa umefunga manake ukiwa umefunga katika utaratibu wa namna hiyo, manake wewe chakula chako kinakuwa ni wali mweupe, wali mweupe, usiwekwe mboga aina yoyote. Alafu kinywaji chako utachukua unachukua maji ya kisima ama maji ya bomba, lakini hakikisha unaweka ndani yake kokwa za tende, yani unaweka kokwa za tende 11 zinakaa mule ndani. Alafu utaweza kuandika kombe la Surati Fatiha, utaandika, unaweza kulowesha lile yale maji yake, utachanganya mule, ndio utakuwa unatumia sasa kunywa wakati ukiwa umeshafungulia hiyo somo yako. Basi tunaendelea katika utaratibu huo, manake sasa hiyo siku ya Jumatano wakati muda umekwenda kuanzia saa 2 ya usiku, basi utaelekea baharini. Ukishaelekea baharini uko, kumbuka uko na perfume yako hiyo. Ukishakuwa uko na perfume yako, utakuwa na sarafu 2 za pesa za chuma. Sasa utakuwa na udi ambao unaendana na nyota yako, na hapa ndio patamu zaidi. Ni vyema ukamuona Mwalimu Abdukarim ukamshirikisha, akakupa mawazo, akaweza kukagua, akaweza kujua ni taratibu gani na ni udi gani ambao utafaa kulingana na nyota yako. Sawa sawa. Ukishakuwa umepata taratibu hizo, basi mwili wako uko sawa, nyota yako iko sawa sawa, basi unafanya huo utaratibu. Mmenielewa vizuri? Utakwenda hapo, ukishafika baharini, wakati huo umetulia, wakati wa usiku, basi utahakikisha unaingia baharini. Utakapoingia baharini, miguu yako, hivyo vifundo vya miguu yako vyote viwe vimeingia kwenye maji, alafu utajiita, utatamka jina lako mara saba kwamba mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani mara saba. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimekuja mahali hapa palipo safi kabisa. Lengo na dhumuni nimeleta sadaka yangu hii kwa kutaka Malkia Alta Mariam aweze kunisaidia katika mambo kadha wa kadha. Utasema sasa wa shida yako, kwa sababu umeshamlenga yeye mwenyewe moja kwa moja. Ukishakuwa umefanya hivyo, umemaliza, utaipa bahari mgongo, utarudi nchi kavu. Kuna miti huwa inaota pembeni ya bahari, tafuta mti wowote, chimba shimo, zika ile perfume pale. Umenielewa? Ukisha sehemu hiyo ambayo utakuwa umezika hiyo perfume, chukua kile kijiti cha mti wa mvinje kichomeke kwa juu, sawa? Kichomeke kwa juu. Kisha ukishamaliza utaratibu, utarudi baharini, utachukua ile sarafu moja ya chuma utaitupa ndani ya maji, alafu moja utaikamata mkono wako wa kushoto. Ukishakamata mkono wako wa kushoto, utaenda kuweka chini ya kile kijiti cha mti wa mvinje pale. Utawasha udi hizo udi zako ambazo tayari zinaendana na taratibu ya nyota yako, utawasha udi saba. Ukishakuwa umewasha udi saba, basi utarejea nyumbani. Utarejea nyumbani. Hiyo tukumbuke ni siku ya Jumatano kuamkia siku ya Alhamisi. Kwa hivyo utarejea siku ya Juma wakati wa usiku, wakati inapinduka kuingia Jumamosi. Hapo sasa ndio unakwenda kumchukua huyo kiumbe wako aliyekuwa tayari huku nyumbani umeshamwandalia mazingira sahihi ya kumleta. Unanielewa vizuri? Basi utakapofika pale utaenda kupitia hatua ile ile, utaingiza miguu yako. Ukishaingiza miguu yako ndani ya bahari, yani maji yale yanavuka vifundo vile vya miguu yako yote miwili, kisha utatamka majina yako mara saba. Ukishatamka mara saba, utasema nia yako ile ile ambayo ulizungumza mara ya kwanza. Kisha utasema leo ndio nimekuja kumchukua mgeni huyu nimpeleke nyumbani kwangu kwa lengo la kunifanyia jambo fulani fulani fulani. Ukishakuwa umemaliza hivyo, basi utaenda mpaka pale ulipokuwa umechomeka kile kijiti cha mti wa mvinje. Hakika kwamba huyu kiumbe atakuwa ni mwenye kuweza kuleta pesa, kuleta taratibu za ufunguo wa pesa na kujua siri iliyokuwepo ya mali zilizo chini ya bahari. Sasa ukishakuwa umekamilisha pale kuikuta ile pesa, basi utachimba kuweza kutoa hiyo parfait ya Alta Mariam. Kisha ukishakuwa umepata ile perfume, utarejea baharini, unasema sasa nafungua kama kiapo, ikiwa kama ni sadaka na zawadi. Utafungua. Ukishafungua utachukua kile kitambaa cha hariri, utapulizia ile perfume baada ya kutamka Baada ya kutamka bismillahi rahmani rahim, unapulizia mara saba kile kitambaa, kisha unakiweka ndani ya maji. Ukishakiweka ndani ya maji, kwa maana unakilowesha vizuri. Ukishakilowesha, utachukua ile parfait, utaifunga vizuri na kile kitambaa. Utasema kwa uwezo wa Mungu na washukuru wafalme wote na watawala kwa kunikabidhi na kunipatia zawadi hii, na mimi nitaitunza na kuweza kuiheshimu na kuweza kuithamini kama ilivyo ada. Basi ukimaliza hivyo unageuka, usirudi kugeuka nyuma tena, elekea nyumbani mpaka sehemu ambapo umeandaa vizuri. Ukishafika eneo hilo utawasha udi zako, alafu chukua kile kitambaa kitandike katikati ya chumba, pulizia ile parfait yako hiyo, sasa ipulizie. Basi fahamu fika kwamba huyo kiumbe atatokea hapo hapo, na hapa ndio tahadhari ilipo. Kama nguvu yako unaona haijabalance vizuri, ni vema ukapata ushauri na utaratibu wa kina. Huyu kiumbe atatokea pale pale na atatoa salamu pale pale. Umenielewa vizuri? Baada ya hapo sasa atakuuliza mambo kadha wa kadha ambayo mtaweza kukubaliana. Kama mtakuwa mmekubaliana, basi atakukabidhi pete yake kwa kutumia mkono wake wa kulia. Kisha baada ya hapo atakuwekea na taratibu zingine ambazo utawajibika wewe kuweza kuzifata kwa ajili ya kukamilisha mila na tamaduni na desturi na mikakati ya kimajini. Umenielewa vizuri? Baada ya hapo sasa ndipo utaanza kupata yale mambo ambayo mmeaidiana naye. Basi ni mimi Mwalimu Abdulkarimu, usiache kuendelea kusubscribe kokote kule uliko. Shida yoyote, changamoto yoyote, basi nione. Utaweza kuanza na alama ya kujumlisha ambayo ni 255 670 641 888. Sawa sawa, ni cheki kwa WhatsApp hiyo, kisha nitakusikiliza haja yako, nitakupatia ushauri na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Hiyo ni kote, kama uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, basi bila mashaka namba yangu ni hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.